Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, ndugu viongozi mbalimbali mlioko meza kuu, wazee wangu wastaafu naona wengi hapa, mashehe, viongozi wangu mbalimbali. Kwanza ni kushukuru sana Sheikh Issa kwa kunialika na uongozi wote mzima kwa kunialika kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la baraka kwa nchi yetu na kizazi chetu. Nimefurahi kupata nafasi ya kuja. La pili ni kupongeze kwa uamuzi wa kuandika. Kama alivyosema mdogo wangu naibu waziri hapa, kuandika sio kazi rahisi sana, na hasa kuandika maandiko haya makubwa katika dunia ya leo ambayo imejaa taarifa nyingi sana, na umesema vizuri sana hapa kwamba wale walioishi zamani kwa taarifa ambazo leo unaweza kuzipata kwa dakika moja, na ni kwa sababu ya sekta ambayo mimi nimepata bahati ya kuisimamia. Hizi simu zinaleta taarifa nyingi sana ndani ya dakika moja. Wangeweza kuishi maisha yao yote wasipate hata robo ya taarifa ambazo tunazipata. Bahati mbaya iliyopo ni kwamba taarifa zilizoko huko kwenye hizo platforms kumejaa taarifa ambazo zinatupotosha zaidi ya kutusaidia. Sasa akipatikana mtu akaweka hata kwa sekunde moja taarifa ambazo zitatusaidia, nadhani ni muhimu sana tukamuunga mkono mtu huyu, na ndio maana tumekuja hapa Sheikh Issa kukuunga mkono, kukupongeza na kusaidiana na wewe kupaza sauti, kuonyesha kwamba ni muhimu tukawa na taarifa njema. Taarifa zilizoko mtandaoni, taarifa zinazosambaa huko ni nyingi sana, na bahati mbaya zinachukua muda wetu mwingi sana. Ukipiga hesabu hizi simu za kisasa zinaweza kukuambia kwa wiki nzima umetumia muda gani na mtandao gani. Ukiangalia na ukiweka hiyo ikakuambia, utashtuka sana. Tunatumia muda mrefu sana kufanya mambo ambayo hayana tija kwetu wenyewe, hayana tija kwa taifa letu, na hayana tija hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikitokea mtu akaandika kama hivi inatusaidia sana. Nina binti yangu ana miaka 5. Siku moja tumekaa hivi, akaniambia, "Baba, nadhani mmenizaa mapema." Nikamwambia, "Una maana gani? Miaka 5?" Akasema, "Nikiangalia humu unavyoyasoma mambo humu, inawezekana huko mbele tukawa na watu wanaweza kuruka kama ndege, kupaa, fanya hivi." Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo anasema ningechelewa kidogo ili niishi wakati huo na mimi niwaone wenzangu wakifanya. Utaona jinsi mambo yalivyo huko. Hebu fikiria huu muda wa kuyasoma haya angetumia kumjua Mwenyezi Mungu na maisha yake ya kesho, ingekuwa na faida sana. Lakini nadhani yanayojazwa huko mengi ni hayo ambayo hayana tija kuliko ile yenye tija. Kwa hiyo ila kwanza nimesimama kusema nipongeze sana uamuzi wa kuandika hichi kitabu. La pili, Sheikh Issa umegusia hapa. Mimi ni mmoja wa watu ambao ni wavivu kusoma. Ninasoma lakini ni mvivu kidogo. Sasa vizuri kwa kutumia teknolojia leo kukipeleka hichi kitabu kwenye audio. Wako wengi sana mimi nawajua watu ambao akitaka kulala anaweka audio fulani anasikiliza. Nadhani kitabu kama hichi chenye hadithi, chenye mafunzo kingeweza kupelekwa kwenye audio kikasaidia, na kwa sababu wakati mwingine watu wako bize mno kukaa kusoma, anaweza kuwa kwenye gari akasikiliza hadithi, anaweza kuwa anapika akasikiliza hadithi, anaweza kuwa anafanya jambo fulani akasikiliza hadithi. Kwa hiyo nadhani wakati umefika, pamoja na kufanya kwa maandishi, tuweke kwenye audio ili watu wengi zaidi waweze kujifunza, watu wengi zaidi waweze kupata huu ufahamu, na tutakuwa Tumewasaidia sana. Na la mwisho, Sheikh Issa rafiki yangu mimi, kaka yangu, rafiki yangu, namsikiliza na busara nyingi sana. Nadhani umefika wakati viongozi wa dini tukaruhusu yale tukatengeneza yale mafundisho tunayotoa kwenye mihadhara mbalimbali yakatengenezwa madogo madogo hivi kwenye audio na video, watu wakajifunza kwa lugha hizi ambazo ni rahisi kujifunza. Otherwise, nakutakia kila la heri. Tunaamini hichi kitabu kitaenda kuwa mafundisho mema, kitaenda kusaidia kuijenga jamii yetu, kitaenda kuchangia katika taarifa mbalimbali njema ambazo zitasomwa na watu na kwa lugha ambayo ni rahisi kuielewa. Niwapongeze wote ambao tumekuja hapa. Naona kitabu kimepata heshima kubwa, nimeona watu wazito kabisa wamekuja hapa. Sheikh Issa, nakutakia kila la heri wewe na wenzako, na ni matumaini yangu kwamba haitakuwa mwisho, utaandika na mengine na mengine na mengine, na bila shaka waliokuja hapa wakishirikishwa kusaidia na kuchangia kuhakikisha tunaandika maandiko mengine watashiriki katika hilo. Asanteni sana, nashukuru kwa heshima mlionipa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia.